Ilivyo kwa binadamu wote, inapoanza siku mpya huja na mambo mapya. Leo kwenye Morning Recap tumekuandalia vitu vingine ambavyo wewe mtazamaji wa Anwaary TV utapaswa kuvifahamu vile ambavyo vilivyotokea kuanzia jana na usiku wa kuamkia leo Jumanne ya tarehe 30 ya mwaka 2025. Ni mwezi Disemba, tukiwa tumebakiza siku moja tu kuelekea mwaka mpya wa 2026. Mimi ni Lusamu Hamisi Lusamu, sitakuwa peke yangu hapa studioni, nitakuwa na Bi Rahma Bilali ambaye kwa pamoja tutakupitisha wewe Mtanzania uweze kufahamu ni yepi makubwa yaliyojiri hapo jana na usiku wa kuamkia leo. Bi Rahma, habari ya asubuhi?
Salama, sijui wewe.
Kwema.
Tukiwa tumebakiza siku moja kuelekea mwaka mpya, umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi?
Kiukweli mimi siku zote huwa najiandaa, hasa kwenye msimu huu wa sikukuu ambao unakuja na vitu vingi.
Eh,
Nasubiri tu mwaliko. Najua katika vitu ambavyo vitakuja upande wangu kutoka kwako mwaliko. Tutakula nini utanitaarifu tu, na Watanzania wenzetu tutawakaribisha bila shaka.
ndio.
Ni pilau biliani.
Vyovyote tu.
Sema sasa mimi sio muumini sana wa pilau, labda Yusufu anaweza akawa sehemu ya watu wanaopenda pilau.
Eh, ndio.
Lakini leo hakuna mvua.
Leo kuna ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Leo hatujaloa. Haikuwa jambo la kitoto jana. Ilikuwa ni shughuli kweli kweli.
Tena sana siku nzima.
Hivi jana ulifanikiwa kuliona jua?
Hapana, jana jua likutoka kabisa.
Basi tupitishe kwanza kwenye habari za kitaifa tuweze kujua ni yapi huko yanayoendelea.
Tukianzia na muhtasari wa habari za kitaifa. Habari ya kwanza ni msipandishe bei ya vifaa vya shule. Dkt. Mwigulu akagua hali ya maji Ruvu chini. Jeshi la polisi lamshikilia Kweka aliyedaiwa kutekwa. Mwanamke anaswa akitupa kichanga kwenye paa la nyumba. Na habari kamili unaweza kutupitisha.
Ya habari kamili kutoka huko jijini Dar es Salaam ni kwamba wakati wa Tanzania wakiendelea kuungana na walimwengu wengine kusherehekea msimu huu wa sikukuu, hasa kuelekea mwisho wa mwaka, Watanzania na wafanyabiashara wameaswa kutokupandisha bei ya bidhaa kuelekea msimu mpya wa masomo, kwa maana ya kwamba wasipandishe bei vile vifaa ambavyo wanafunzi wanaweza kwenda kuvitumia hasa pale inapokuwa imeanza mwezi Januari.
Ndio. Ya vifaa vya shule. Ndio.
Hapa nchini shule zinatarajiwa kufunguliwa Januari 13 mwakani kuruhusu muhula mwingine wa masomo kuendelea, huku wanafunzi waliosajiliwa kuanza elimu ya awali darasa la kwanza na kidato cha kwanza wakiwa na shauku kubwa ya kwenda kuanza muhula mpya wa masomo.
Kuendelea.
Unajua, ukiwa ndo kwanza unaenda kuanza jambo mpya unakuwa na kimuhemuhe. Sasa watoto ambao wanaenda kuanza awali wao ni kama bado hawajawa na utambuzi mkubwa na wale wanaoenda kuanza darasa la kwanza, lakini wale ambao wamehitimu darasa la saba wanaoenda kuanza kidato cha kwanza wana ile shauku ya kutaka kuona muhula mwingine wa masomo kwa staili nyingine.
Ndio. Kwanza. Sawa saba. Form 1. Yes.
Uzingatie kwamba kwenye kuanzia darasa form 1 mpaka kidato cha 4 lugha inayotumika ni lugha ya kigeni. Sasa hapa ndio pressure kubwa ya watoto ipo.
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wameaswa Watanzania ni kuhakikisha wasipandishe bei za bidhaa katika
Bei. Na kwa nini wafanyabiashara kuelekea siku za kufunguaga shule sikukuu wanapandisha bei sana? Kama ni madaftari yanapanda kutoka 500 mpaka 1000.
wanajua
Sijui ni kwa nini.
Wengi wanaamini ni bidhaa adimu kwa wakati huo. Yaani wewe mzazi utake usitake daftari utanunua, utake usitake viatu vipya utanunua, utake usitake socks utanunua. Kwa hiyo wanajua yani ile ni hakuna namna nyingine, ni lazima ufanye hivyo.
Lakini unajua kuna wazazi mwingine huko kwenye jamii zetu tulizotoka, bei ikifumuka hivyo ya vitu, na yeye anasubiria bei ishuke ndo akanunue.
Na sasa ukisema
Wakati huo huo mtoto anachelewa kwenda shule.
hapo ndo shughuli inapoanzia, kwa sababu ukisema usubiri mpaka bei ishuke, kuna namna unaweza kujikuta hauendani na muhula ule wa masomo.
Ndio.
Lakini hilo limezungumzwa na kiongozi wa machinga ambaye amewaasa wafanyabiashara wenzake. Yani hili ni wazo ambalo limetolewa na machinga au mwenyekiti wa machinga ambaye amewataka Watanzania hasa wale wanaofanya biashara ndogo ndogo kuhakikisha kwamba hawapandishi bei katika kipindi hiki.
Ndio.
Anaitwa Bwana Stephen Lusinde alipokuwa akizungumza na wanahabari. Kwa hiyo na yeye kama mzazi ameguswa, akaona Kwenye kipindi hiki ambacho tunaenda kuanza muhula mpya wa masomo, hebu niwaombe wafanyabiashara wenzangu tusipandishe bei kuwaumiza wazazi.
Ndio. Na kweli na bora wafanye hivyo.
Amefanya jambo la maana kabisa.
Tukija habari nyingine, Mwigulu akagua hali ya maji Ruvu. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba Disemba hii amefanya ukaguzi wa uzalishaji na usambazaji wa maji katika eneo la Ruvu mkoani Pwani. Hili Bwana Lusamwa la Waziri Mkuu kufanya hilo linasaidia nini?
Kiukweli amefanya jambo la maana sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi sana kwa uhai wa binadamu na ustawi wake, maji.
Damu.
Ndio maana kuna kauli inasema maji ni uhai.
Ni uhai.
Kwa hiyo kitendo cha kuwa karibu na ule mchakato wa uzalishaji na usambazaji wa maji ili kuweza kuwapatia Watanzania huduma iliyo bora ni jambo la msingi sana. Hii kongole kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hivi maji kweli, maji machafu yanaweza kusababisha ukapata kipindupindu?
Yes, yani unapokuwa unatumia maji ambayo si salama, maana yake uko kwenye hatari ya kupata magonjwa ya mlipuko, na moja kati ya magonjwa ya mlipuko ni kipindupindu.
Na huu ndo msimu wake.
Yes, kipindi hiki cha mvua ndo msimu ambao watu wengi ambao huwa wanapata bahati mbaya ya kukutana na maradhi ya kipindupindu. Huu ndio muda wake, ingawa nimewahi kushuhudia kipindupindu cha kiangazi. Ya, huwa inatokea kwa sababu ni maradhi kama maradhi mengine ambayo yanaweza katokana na mlipuko wa baadhi ya vitu kulingana na yale ambayo yanakuwa yanatokea.
Yes.
Hilo ni ambalo linahusiana na maji.
Na maji.
Kwa hiyo ni vizuri Watanzania tukawa sehemu ambayo tunaweza kuhakikisha vyanzo vyetu tunavitunza na vinakuwa ni vyenye manufaa kwa sisi tuliopo sasa na vizazi vijavyo.
Usalama wa maji yetu. Lakini ni jambo la kushukuru sasa hivi watu wameelimika. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaenda kufulia kwenye vyanzo vya maji, kujisaidia kwenye vyanzo vya maji, lakini sasa hivi sikutani na hizo kesi.
Ni kwa sababu kila tunavyozidi kuishi tunaendelea kukutana na utandawazi, ambapo kabla hata haujakutana na mtaalamu wa kuhifadhi mazingira mitaani tu, wale vijana ambao wamepelekwa mashuleni wanapewa elimu hizo. Kwa hiyo wanakuwa wanafahamu ABCDs ya vile ambavyo wanapaswa kufanya na vile ambavyo hawapaswi kufanya ili kulinda vyanzo vya maji.
Maji, ndio.
Huko mkoani Kilimanjaro kuna taarifa inayohusiana na, awali kulikuwa kuna taarifa za kutekwa, lakini jeshi la polisi la mkoa wa Kilimanjaro limetoka hadharani na kuja kusema kwamba jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia Bwana Tadei Kweka, mkazi wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa madai ya kufanya uchochezi ambao ni kinyume na sheria za nchi.
Ndio.
Taarifa za kukamatwa kwa Kweka zimetolewa jana Jumatatu na msemaji wa jeshi la polisi David Msime baada ya Jumapili ya Disemba 28 kusambaa taarifa kwamba kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwananchi huyo anayeishi nchini Marekani amekamatwa mkoani Kilimanjaro. Yaani huyu Mtanzania mwenzetu yeye kimsingi anaishi Marekani, lakini zikaja taarifa kwamba amekamatwa na watu wasiojulikana, ndicho kilichokuja.
Julikana, ndio.
Lakini baadaye jeshi la polisi la mkoa wa Kilimanjaro wakasema hapana, hajakamatwa na watu wasiojulikana, amekamatwa na jeshi la polisi kumhoji ni kwa nini anaeneza taarifa za uchochezi. Kwa hiyo tuko kwenye mazingira ambayo tunapaswa kuilinda amani ya nchi yetu.
Ndio.
Huyu ndugu yetu ni Mtanzania mwenzetu, nadhani ni kwa sababu ya huu msimu wa sikukuu. Wajua kuna baadhi ya makabila nchini Tanzania inapofikia hatua ya mwisho wa mwaka, hata awe wapi atarejea nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo licha kwamba makazi yake ni nchini Marekani, amerejea Tanzania kwa lengo la kuungana na ndugu zake huko mkoani Kilimanjaro kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakauanza mwaka mpya kwa amani, salama na kushauriana baadhi ya vitu.
Kilimanjaro. Vizuri na upendo.
Uzuri wa bahati, watu wa asilimia kubwa ya watu wa kaskazini, sijui kama Yusufu huwa anaenda, lakini asilimia kubwa ya watu wa kaskazini ni watu ambao unapokuwa unakaribia zile siku za mwisho za mwisho wa mwaka, yaani kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 12 au tarehe 15 mwezi wa 12, huwa kuna misururu ya magari mengi kutoka mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania kuelekea Kaskazini mwa Tanzania, Kilimanjaro na Arusha, Manyara huko.
Kazini, ndio. Arusha, yes.
Kwa hiyo wanaenda, kuna neno la utani ambalo huwa linatumika kwamba huwa wanaenda kuhesabiwa. Sasa sijui kweli wanaenda kuhesabiwa au la.
Kwa hiyo unamaanisha Tweka alienda kuhesabiwa.
Alikuja kuhesabiwa, ametoka Marekani anakuja Dar es Salaam, I mean anakuja Kilimanjaro kwa lengo la kuja kuhesabiwa ili kuangalia ni namna gani mwaka mpya utaanza akiwa tayari na yeye amehesabiwa.
Ndio. Tukija taarifa nyingine, mwanamke anaswa akitupa kichanga kwenye paa la nyumba. Jeshi la polisi mkoani Mwanza lamshikilia na kumhoji Fahima Twaibu mwenye umri wa miaka 19, mkazi msaidizi wa kazi za nyumbani anayetuhumiwa kutupa kichanga cha jinsia ya kike ambacho kina masaa 2 tangu kimezaliwa. Hivi Bwana Lusamo, haya mambo ya kutupa watoto mpaka leo bado yapo?
Na unajua
Mtoto umemzaa kwa uchungu.
inawezekana yeye hajamzaa kwa uchungu.
Hamna. Amekutesa miezi 9 na matatizo ya mimba, unaenda kutupa mtoto kwenye paa la nyumba.
Afu inawezekana kilichopelekea amtupe ni kwa sababu tu aliteseka naye wakati akiwa tumboni. Akawa anasema nikimzaa tu namtupa.
Hamna. Huyu binti ana miaka 19, yaani bado mdogo.
Sasa ni mdogo lakini si alimbeba mtoto miezi 9. Sasa kile kipindi cha miezi 9 ile yeye kwake alikuwa anaona ni kero. Akasema sasa hii kero ya hii miezi 9 ikiisha sitaki kero nyingine.
Sasa dhambi si ile ile, kutoa mimba na kutupa mtoto. Kuna tofauti?
Sasa yeye aliona akitoa mimba atakuwa kwenye riski, ataweza kupoteza maisha yake. Akasema mimi ngoja nivumilie, ikifikia muda mtoto ametoka nitampeleka panapostahili. Huko alikoona panamstahili ndiko ambako alikuwa anafikiria kumpeleka.
Hivi
Lakini mimi nadhani kutakuwa kuna shida ya kisaikolojia ambayo alionayo huyu mwanadada, kwa sababu huwezi kuwa binadamu mwenye utimamu wa akili ukakaa na miezi 9 ukiwa na mwanao tumboni mwako, halafu tayari ameweza kutoka akiwa mzima wa afya, wewe unaamua kwenda kumtupa.
Ndio. Hivi
Kuna kitu hakiko sawa sawa.
Serikali inaweza ikamchukulia hatua kweli?
Sio inaweza, itamchukulia hatua, kwa sababu alikuwa anaenda kuathiri maisha ya yule mtoto, ili hali akijua kabisa, kwa sababu miaka 19 tayari ni mtu mzima huyo, yani anafahamu baya, anafahamu zuri.
Nzima, ndio. Nazuri.
Kwa hiyo alichokifanya ni kitendo ambacho si cha utu, hakina ubinadamu, na alikuwa anaenda kuyagharimu maisha ya huyu kichanga. Kwa hiyo hakuna namna yoyote anaweza kuwa salama kutoka kwenye mikono ya serikali.
Ndio. Tukianzia taarifa za kimataifa, Syria yaagiza kaburi la halaiki kulindwa. Msemaji wa jeshi la Kongo asimamishwa kazi. Anthony Joshua anusurika kifo. Bwana Lusamo.
Na kwenye habari za kimataifa huko kuna taarifa ambayo inatokea huko nchini Syria ambako serikali ya nchi ya Syria imeagiza jeshi la ulinzi la nchi ya Syria kuhakikisha wanalinda kaburi la halaiki lililobainika huko nje ya mji wa Damascus nchini Syria, wakisema kwamba lile kaburi ambalo liligunduliwa na moja kati ya mashirika ya habari ulimwenguni Reuters, wakaonyesha kwamba ni kaburi ambalo limekuwa na idadi kubwa ya watu kwa maana ya kaburi la halaiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo serikali ya Syria ikaagiza hilo kaburi lilindwe.
Ndio.
Baada ya kuagiza hilo kaburi lilindwe, taarifa inasema imeagiza kaburi hilo lilindwe ili kutoa fursa ya kufanya uchunguzi wa makosa ya kijinai ambayo yalikuwa yakifanyika wakati wa utawala wa aliyekuwa kiongozi aliyeondolewa madarakani Bashar al-Assad. Kwa hiyo serikali ya Damascus, kwa maana ya serikali ya Syria, imeliagiza jeshi la Syria lilinde lile eneo la kaburi. Lengo ni kuweka ushahidi wa juu ya kile kilichokuwa kikifanyika wakati wa aliyekuwa rais wa Syria Bwana Bashar Assad, ambaye yeye tayari ameshaondolewa madarakani na serikali ya Israeli kwa kushirikiana na Marekani ndio waliomuondoa madarakani.
Ndio. Wa. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hili kaburi kubainika, bila shaka ICC kuna mwita kule The Hague kwa lengo la kwenda kuangalia ni namna gani anaweza akalipia kile ambacho alikuwa akikifanya. Hiyo ni taarifa inayohusiana na Syria, lakini kuna taarifa nyingine kutokea kwa jirani zetu hapo Kongo.
Na Syria. Ndio, DRC ya Congo.
Taarifa hii inasema Tshisekedi amsimamisha kazi msemaji wa jeshi la DRC. Taarifa inasema Rais wa Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemsimamisha kazi msemaji wa jeshi Meja Jenerali Sylvain Ekenge kutokana na matamshi yake ya kibaguzi aliyotoa kuhusu kabila la Watusi. Yaani kwenye taifa la Kongo, licha ya magumu yote ambayo bado anaendelea kupitia, lakini anajitokeza kiongozi wa jeshi ambaye huyu ni afisa wa jeshi kwenye kitengo cha utoaji taarifa.
Ndio. Ndio.
Tanzania tumezoea kusema afisa habari.
Afisa habari.
Kwa hiyo huyu mtu yeye akaamua kutoa maneno ya kibaguzi. Taarifa inaendelea kwa kusema kwamba taarifa zinasema kuwa Ekenge alisimamishwa kazi na makao makuu ya jeshi leo Jumatatu, kwa maana ya jana asubuhi, kwa maana ya kwamba baada ya kutoa ile kauli ya kibaguzi, ile jeshi ili kujiweka salama taswira yake, wasema hapana, hatungi mkono alichokizungumza bwana Ekenge, atupishe kwanza, tuendelee na taratibu zingine.
Jana Jumatatu, ndio.
Kwenye mitandao ya kijamii watu mbalimbali na baadhi ya viongozi wa serikali walilaani matamshi ya Ekenge, yale yale aliyotoa ya kuashiria ubaguzi.
Yeah.
Jeshi la serikali, I mean jeshi la Kongo, viongozi wa serikali ya Kongo na watu wengine walilaani kile ambacho kilichofanywa na yule Meja Jenerali Ekenge, kwa maana ya kwamba amekiuka utu, kwa sababu ikifikia hatua mnaanza kubaguana, wewe kabila fulani, wewe kabila fulani, ipo siku watu wataanza kubaguana kwa rangi, wewe ni mweupe, mimi ni mweusi, wakitoka hapo wataenda wewe ni mrefu, mimi ni mfupi.
Ndio. Bila fulani hamtofika. Kwa mweusi.
Kwa hiyo ubaguzi haujawahi kuwa rafiki. Kwa hiyo serikali ikaona hapana, hatuwezi kuwa ni watu wa hovyo kiasi hicho, atupishe.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa inaendelea zaidi kusema waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier
Ndio.
Nduhungirehe alilaani matamshi ya Ekenge akiyahusisha na itikadi za mauaji ya kimbari, ushirikiano na FDLR, mlipuko wa mabomu na kuwalenga Watusi wa Kongo. Kwa huyu ni kiongozi wa Rwanda, mmoja kati ya mataifa ambayo yanatajwa kuwa na idadi kubwa ya Watusi.
Ndio.
Kwa hiyo akaona nikemee hichi kitu, ukizingatia kuna Watusi waliopo Rwanda, kuna Watusi waliopo Kongo na hata Tanzania Watusi wapo.
Wapi? Yes.
Sasa unapokuwa umembagua Mtusi, si tu Mtusi wa Kongo, sio wa Rwanda, mpaka Mtusi wa Tanzania umembagua.
Tanzania umembagua.
Kwa hiyo dhambi ya ubaguzi inaenda mbali zaidi kwa kiwango ambacho unaweza ukasema, kwa lugha nyepesi tunasema ni laana, kwa sababu ukishaanza kubagua, ipo siku utaona tu huyu mtoto wangu mbona ni mfupi, huyu atakuwa sio mtoto wangu. Utaanza kumtriti kinyume na vile ambavyo ulipaswa kumtriti mtoto wako.
Kumbe kuna babu mzaa babu mzaa babu alikuwa mfupi.
Inawezekana hata ni wewe mwenyewe, kwa sababu uumbaji ni wa Mwenyezi Mungu.
Mzungu.
Yeye analeta vile anavyotaka yeye, yani sivyo unavyotaka wewe. Wewe ukiwa ni mrefu, Mwenyezi Mungu sana wewe ni mrefu. Sasa huyu atamleta mfupi kwa sababu maalum ambazo yeye Mwenyezi Mungu anazifahamu. Kwa hiyo tunapaswa kwanza kuheshimu uumbaji wa Mwenyezi Mungu, alafu mambo mengine yatakuwa yanafuatia.
Mwenyezi Mungu.
Lakini kuna taarifa nyingine ya kimataifa ambayo hii inahusiana na Anthony Joshua.
Tony.
Anthony Joshua huyu ni bondia.
Bondia.
Unaweza ukashangaa kidogo kwa nini kwenye habari za kimataifa tunakuja na mabondia. Amekumbwa na jambo. Lakini hii taarifa inatokea huko nchini Nigeria ambapo mwanamasumbwi raia wa Uingereza mwenye asili ya Nigeria Anthony Joshua, bingwa wa zamani huyu, amehusika kwenye ajali ya barabarani huko jimbo la Ogun nchini Nigeria, ambapo katika ajali hiyo watu wawili walikufa. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la polisi la huko Igun, jimbo la Igun huko nchini Nigeria.
Ndio.
Joshua mwenye miaka 36 alipata majeraha madogo wakati akiwa kwenye usafiri uliogongana uso kwa uso na gari nyingine huko kwenye jimbo la Igun. Kamanda wa polisi amesema katika ajali hiyo watu waliopata majeruhi walipelekwa hospitali na bado uchunguzi unaendelea.
Kuona ni kitu gani kilichosababisha ile ajali.
Mpaka jana usiku taarifa ya awali ilithibitisha kwamba ajali hiyo imesababishwa na mwendo kasi waliokuwa nao hao.
Mwendo kasi. Haujawahi kuwa rafiki mwendo kasi. Yaani mtu asipate shida, niulize tu mwendo kasi una maana gani?
Ndio, haujawahi kuwa rafiki.
Barabarani kuna vitu viwili unapaswa kufanya. Kuwa makini, yani kuhakikisha akili yako kwa 100% inafikiria yale yanayoendelea barabarani, alafu uwe taratibu.
Barabarani, ndio.
Kuna vitu viwili. Unapokuwa akili yako yote iko barabarani, lakini uko spidi, uko kwenye riski ya kupata ajali.
Ndio.
Kwa sababu wewe unaweza ukawa akili yako yote iko barabarani. Ukiwa umefocus barabarani, kuna mtu yeye hajafocus barabarani, ana mambo yake. Atakuja atawakatiza barabarani ghafla. Wewe utamuona, lakini kulingana na spidi ulionayo utaenda kumvamia, au kwenye jitihada za kumkwepa wewe utaenda msingeni, kitu ambacho kinaweza kikaleta shida. Au unaweza ukawa uko taratibu, lakini mawazo yako hayapo barabarani, utaenda kukumbana na kitu ambacho haukukitarajia. Upo taratibu, mawazo yako hayapo barabarani, hata kisiki barabarani utakikwaa kwa sababu akili yako haipo barabarani. Kwa hiyo ili uwe salama, kwanza uwe mwendo wa kawaida, yani ikiwezekana tusiwe tu wa kawaida, uwe taratibu, halafu uwe na akili zako zote timamu umezielekeza barabarani.
Ndio. Madereva ni watu wa kuheshimiwa sana. Madereva.
Kuna siku moja nilikuwa nasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, yani natokea mkoa niliokuwa narudi nyumbani Kigoma. Nimekaa hivi kwenye basi sasa, sijajua dereva alisinzia au ilikuwaje. Nikaanza kuona, na bahati nzuri gari nzima watu walikuwa wamelala isipokuwa mimi tu ndio nilikuwa macho na dereva. Nikaanza kuona gari inatoka barabarani
Ndio.
inaanza kuelekea mtaroni. Nikaanza kwani dereva ana shida gani? Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndani ya sekunde 30 gari karudi barabarani tayari pale. Inawezekana mimi ningekuwa muhanga wa kwanza, kwa sababu nilikuwa naona kinachoenda kutokea. Kwa hiyo ile pressure ingekuwa kubwa. Tulikuwa na Yusufu, ila hiyo story ndo anaijua leo. Kwa nukta hiyo tumefikia tamati ya habari za kimataifa.
Kitaifa na kimataifa.
Yeah.
Tupeleke kwenye habari za kimichezo sasa.
Kwenye habari za kimichezo leo tunapaswa kuangalia yale ambayo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mashindano ya AFCON. Kwenye mashindano ya AFCON nchi ya Zambia imekuwa nje ya mashindano.
Ndio.
Kwa nini nimezungumzia Zambia? Zambia ni majirani zetu. Achilia mbali kuna wachezaji maarufu ambao wamepita nchini Tanzania ambao wameitumikia timu ya taifa ya Zambia kwa nyakati tofauti tofauti, lakini ni majirani zetu. Ukipita Kigoma, Zambia unafika, ukipita Mbeya, Zambia unafika.
Pika.
Yaani ni jirani zetu kwa maana upande wa kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo majirani zetu wameondolewa. Lakini wakati wao wameondolewa, sisi tuna zamu yetu leo.
Leo
Sisi bana tuna kibarua na Watunisia.
na Tunisia. Yes.
Yeah, kitu ambacho nina uhakika nacho, Tunisia hatuwaachi leo.
Ni kweli.
Yaani hakuna namna Tunisia leo watasalimika.
Ndio. Lakini Tunisia wana alama 3, sisi tukiwa tuna alama 1, ndio.
Tunisia wana alama 6. No, wana alama 3, wana alama 3.
Alama 3.
Walishinda mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda.
Nigeria, Uganda ndio.
Wakaja wakachapika mbele ya Nigeria.
Kwa Nigeria.
Nigeria ambao walitufunga kwa tabu sana.
Sana.
Yaani tabu sana.
Kutangulia si kufika.
Yaani Nigeria tuliwapa game ngumu kweli kweli. Lakini wakaja kama kupata kamchekia hivyo walivyokutana na Tunisia. Sasa ile nguvu tuliwekeza kule kwa Nigeria, tunakuja kupesti hapa kwa Tunisia ili tuwaonyeshe ni namna gani na sisi tunaweza.
Tunisia. Ya Nigeria. Ndio.
Sio kwa lengo la ubaguzi, lakini Waarabu hatuwaogopi.
Ndio, ni kweli.
Yaani Waarabu tunawamudu vizuri tu. Kwa hiyo leo timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, majira ya saa 1 jioni itashuka dimbani kukabiliana na timu ya taifa ya Tunisia. Huu ni mchezo wetu wa mwisho kwenye hatua ya makundi.
Kundi.
Bila shaka hatua ya 16 bora tutaicheza mwaka kesho.
Inshallah.
Sio mwaka kesho kwa maana ya kwamba tunatolewa, no, hatua ya 16 bora itaanza mwaka kesho kwa sababu itakuwa tayari ni tarehe za mwezi wa kwanza.
Okay.
Kwa sababu leo tarehe 30, kesho 31, kesho kutwa tarehe 1 tumeshaingia mwaka kesho.
31, tarehe 1 mwaka mwingine.
Kwa hiyo 16 bora tunacheza mwaka kesho. Kwa lugha nyepesi, AFCON ya mwaka huu imechezwa miaka hiyo.
Miwili.
Imeanza mwaka 2025 inamalizika 2026.
25 na 26, ndio.
Tournament ya kwanza ya kuchezwa miaka miwili kwenye bara la Afrika. Basi kufikia hapo tumefika tamati ya Morning Recap. Mimi ni Lusama Hamisi Lusama, nilikuwa na mwenzangu Bi Rahma Bilal ambaye ametupitisha kwenye vichwa vya habari na habari zile ambazo tulizokuwa nazo siku ya leo Jumanne ya tarehe 30. Cha msingi usisahau kutualika. Tuna kuomba wewe Mtanzania mwenzetu ambaye umejaliwa kusherehekea sikukuu ya Christmas na tunaelekea sikukuu ya mwaka mpya, uwe ni sehemu ya kutuonyesha sisi Watanzania wenzako.